Na Lulu Hassan.
Na mtazamaji, ni kweli kwamba wanaposema no ndio wanamaanisha ndio, ama ni ukweli kwamba wanapokushambulia kwa maneno ndio wanamaanisha kwamba wanakupenda? Ni mjadala ambao wanaume wanajaribu kuitana kikao ili kusaidiana. Maanake je, ni ukweli kwa mwanamke anapokuwa anakushtumu, anakulaumu, anakusimanga, inaonekana kwamba anakupenda
Hivi ina maana kwamba wanaume wanasema kwamba wanawake hawaeleweki. Kisema hapana yake ndio ndio na ndio yake ni hapana.
Kabisa. Na pia je, yule ambaye atakuwa hakusimangi anasema huyo naye ana nini?
Ya kuangalia tu. Anakupangia mahesabu.
Sasa kuja na wengi
Na mtazamaji, zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe Wiki.
I will make sure that in the discharge of your duties, every security officer is equally secured.
Rais William Ruto asisitiza serikali itasimama kidete kuwalinda polisi, huku Waziri Murkomen akikana kutoa amri ya polisi kuwaua waandamanaji.
The ones in my leg right now are yet to be determined if it's rubber or live.
Siku tatu baada ya maandamano, baadhi ya waathiriwa bado wanasubiri kuhudumiwa hospitalini.
Polisi wapata baadhi ya vitu vilivyoibwa kutoka kituo cha polisi Dagoretti vikiwemo bunduki na risasi.
Mwanablogu Geoffrey Chesoni aliyetekwa nyara mchana peupe Mombasa aelezea madhila aliyoyapitia mikononi mwa polisi.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Njoki Chege tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na Rais William Ruto amesema kuwa serikali itasimama kidete kuwalinda maafisa wa polisi wanapotekeleza wajibu wao wa kudumisha usalama wa taifa, hasa katika mazingira ya maandamano.
Na akizungumza katika kikao na wakuu wa usalama, rais amesema kwamba serikali haitokubali maafisa wa polisi kuwa walengwa wa mashambulizi kutoka kwa raia.
Aidha, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekana kutoa amri ya polisi kuwaua waandamanaji.
Melita Oletenge anaarifu zaidi.
Rais William Ruto alifanya kikao na wakuu wa asasi tofauti za usalama wakiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi, mkuu wa DCI na wakuu wa kanda zote nchini katika ikulu ya Nairobi hii leo, siku chache baada ya maandamano ya Juni 25. Rais akiwahakikishia polisi kwamba atasimama kidete kutetea haki na usalama wao.
The government of Kenya and myself as president, I will make sure that in the discharge of your duties, every security officer is equally secured by the people of Kenya. We cannot have a country where criminals are running after police officers.
Rais Ruto aliwalaumu waandamanaji kwa kusababisha uharibifu wa mali, akisema kuwa maandamano yenye ghasia ni sawa na ugaidi na kulitaka bunge la kitaifa kurejelea sheria za kudhibiti maandamano.
We must protect the right of those who want to demonstrate, picket and protest. But equally, we must also protect the right of those who don't want to participate in the demonstration. They want to go about their business. They want to go to work.
Kwa upande wake, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alikana madai kuwa aliwaagiza polisi kuwapiga risasi waandamanaji.
You will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed. You will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. Your Excellency, I'm not the one who wrote the law. The law says a police officer, when faced with a situation of a threat of his life, must be able to use the firearm.
Aidha, anasisitiza ataendelea kuwatetea maafisa wa polisi kwa kuwa hakuna mwingine anayewatetea wanaposhambuliwa.
When a police officer is attacked or a police station is burned, no church leader will speak. No foreign envoy will speak.
These so-called opposition leaders who speak. If all these people do not speak, and I am the cabinet secretary in charge of these police officers, and I am a lawyer, and I don't speak for them, who will?
Rais Ruto alisema serikali itawekeza katika vifaa na mafunzo vya kuhakikisha maafisa wa usalama wana uwezo wa kukabiliana na maandamano bila kuhatarisha maisha yao. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na wakati huo, mtazamaji, maafisa wa polisi wamepata baadhi ya vitu vilivyoibwa kutoka katika kituo cha polisi cha Dagoretti katika maandamano ya siku ya Jumatano.
Naam, kwa mujibu wa polisi, baadhi ya vitu vilivyopatikana ni bunduki moja aina AK47 na nyingine inayotumiwa kukabiliana na waandamanaji maarufu anti-riot.
Naam, na kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba polisi wamewatia nguvuni washukiwa kadhaa wanaohusishwa na uhalifu huu.
Operesheni ya polisi ya kutafuta baadhi ya vitu vilivyoibwa kwenye vurugu zilizoripotiwa siku ya Jumatano imesababisha kupatikana kwa bunduki mbili ikiwemo ya AK47, bunduki ya kukabiliana na vurugu maarufu anti-riot gun, maganda ya risasi ya AK47, risasi kadhaa, sare za polisi na televisheni iliyoibwa kutoka kituo cha polisi cha Dagoretti.
And from that day we've not gone to rest because we aim to get to the bottom of this matter.
Washukiwa 7 pia walikamatwa, huku 4 wakizuiliwa na polisi na wengine watatu wangali wakipokea matibabu hospitalini ila chini ya ulinzi wa polisi. Uchunguzi wa polisi uliwapeleka kwenye boma moja huko Kirugu Mtiwini, ambapo mtu mmoja alikamatwa na mwingine kutoroka. Chumbani kwa mshukiwa kulipatikana bunduki moja. Bunduki hiyo ni miongoni mwa 5 zilizopotea kituoni mwa polisi siku ya tukio.
This one was stolen from Dagoretti Police Post, that is on 25th. And it is very unfortunate if we can have this kind of a lethal firearm in the hands of the wrong person. We also got a magazine. This is a AK-47 magazine. Unfortunately, it is empty. The anti-riot gun. This one was also stolen, and unfortunately, they could not be able to operate. We also had a pair of handcuffs and jungle shirt, assorted knives, and a mobile phone.
Inadaiwa mshukiwa aliyetoroka alionekana na bunduki hiyo akivunja mtambo wa ATM ya benki moja mtaani humo.
We are very, very optimistic that we will get to recover the remaining 3 firearms. In total, there were 5. We've gotten 2.
Tayari polisi waliwakamata washukiwa wengine 25 na kufikishwa mahakamani wakisubiri kufunguliwa mashtaka. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na siku tatu baada ya maandamano yaliyosababisha vifo vya watu 19 na wengine 531 kujeruhiwa, baadhi waliojeruhiwa wangali hospitalini wakisubiri kuhudumiwa huku risasi zikiwa bado zimesalia mwilini.
Naam, Ian Mwangi Maina aliyepigwa risasi mbili mguuni anasema tangu kufikishwa hospitalini Kenyatta bado hajahudumiwa huku risasi hizo zikimkosesha amani.
Na Mgatete Njoroge na taarifa hiyo.
Ian Maina alikuwa miongoni mwa mamia ya vijana kwa maandamano ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuuawa kwa waandamanaji wengine zaidi ya 60 mwaka 2024. Katika kanda tulizonakili, Maina alionekana mchangamfu mno. Mara ya kwanza kamera zetu zilimnasa akibeba bendera ya taifa na kujirekodi kwenye simu mbele ya polisi katika barabara ya Kimathi. Kutoka hapa kamera zilimnasa katika barabara ya Kenyatta Avenue akiwapiga picha waandamanaji waliocheza mpira barabarani. Wakati mwingine akijiunga nao huku kamera yake ikiwa mikononi. Hali ilibadilika pale polisi waliwasili kwa magari 7. Maina alirekodi wakati alipopigwa risasi 2 akiwa pamoja na seneta wa Busia Okiya Omtatah.
I've been shot. Jesus Christ.
Maina alipelekwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
When I was shot, I was actually seated and I happened to be recording everything. I was shot half a meter from Okiya Omtatah.
Akiwa miongoni mwa takriban waathiriwa wengine 100 waliofikishwa kupata matibabu, ila anasema imechukua muda kabla ya kupata huduma.
One is touching the bone and it kind of started yesterday.
And the pain is agonizing. Yes, they are giving me painkillers and pumping glucose so that I don't feel hungry, but that's all. I feel weak. I'm getting weak day by day.
Katika kanda nyingine ya video, mwandamanaji mwingine anaonekana akikimbia huku mkono wake ukiwa umeloa damu. Huyu alipigwa risasi 5 za mipira zilizomwacha na majeraha mabaya.
Yeah, the two bullets.
Wawili hawa ni miongoni mwa watu 531 waliojeruhiwa wakati wa maandamano yaliyofanyika katika kaunti 23. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ikisema Wakenya 19 kutoka kaunti za Nairobi, Kajiado, Kiambu, Nyeri, Makueni, Nakuru na Uasin Gishu waliaga dunia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na wakati huo, mtazamaji, viongozi wa kidini kutoka maeneo tofauti nchini wameshtumu mauaji na kujeruhiwa kwa waandamanaji siku ya Jumatano.
Na viongozi hao wamewataka vijana kupunguza mori na kulinda taifa kwa kuwa maandamano hayo yanasababisha hasara.
Na pia wamemtaka Rais William Ruto kuwasikiza vijana hao kama anavyotuarifu Willy Lusige.
Viongozi wa kidini kutoka maeneo tofauti ya Nyandarua, Kajiado na Kericho wamekashifu yaliyojiri kwenye maandamano ya siku ya Jumatano. Katika eneo la Nyandarua, maaskofu wa madhehebu mbalimbali walizuru maeneo yaliyovamiwa na kusema kuwa licha ya kuwepo kwa uhuru wa kuandamana, wameshtumu uharibifu ulioshuhudiwa.
The anger our youth, while understandable, nonetheless cannot be expressed through destruction of the very foundation of our society that we depend on.
Kupoteza maisha ya watu wetu, watoto wetu ambaye ni wa Kenya, hiyo maneno haifai.
Viongozi hao wanasema vijana wanaandamana kutokana na uongozi ambao hauzingatii changamoto wanazopitia zikiwemo ukosefu wa ajira na uongozi mbaya.
A feeling of hopelessness and despair seems to have engulfed our land. Yet, even in the most difficult moments and circumstances, we cannot afford to lose hope and destroy our motherland.
Na si president wetu akapate kuwakumbuka vijana wetu, either bringing industries katika miji yote, vijana hawa wetu wamesoma wakapate kupata riziki.
Viongozi hao pia wameshtumu matamshi ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa polisi kupiga risasi waandamanaji watakaokaribia vituo vya polisi.
It is wrong to kill. It is wrong to harm. That statement, it has come at the wrong time, and again, it should not come from a leader.
It is the biggest problem in Kenya is our tongue. Secondly is pride. So can we be human beings and let us embrace humility? Arrogance is killing us.
Aidha, viongozi hao wanasema iwapo serikali haitatafuta njia ya kusuluhisha masuala yaliyoibuka, hali itazidi kuwa mbaya, hasa tunapoelekea uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, nao maafisa wa usalama wameanzisha msako mkali wa wanawake wawili wanaoshutumiwa kwa kuwalaghai wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kisii.
Naam, kisa cha hivi punde kilishuhudiwa katika eneo la Keumbu ambapo wanawake hao walinaswa kwenye CCTV wakiiba zaidi ya shilingi 90,000 kutoka kwa duka moja la M-Pesa.
Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, wanawake hao wameingia mafichoni.
Mwendo wa saa 5:18 hivi siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi huu, kanda hii ya CCTV inanasa mwanamke mmoja aliyevaa nguo ya rangi ya samawati akiingia katika duka hili la vipodozi kwenye barabara ya Keumbu Keroka, kaunti ya Kisii. Mama huyu wa umri wa makamo anaonekana ni kama amevutiwa na kibeti hiki katika duka hilo, ila alikuwa na nia fiche ya kupora duka. Mapema Ijumaa wiki iliyopita, mama huyu alikuwa katika duka hili, wakati huo akikagua mambo yalivyo, ila hii leo aliwapata watoto ndio waliachwa hapa dukani, wazazi wakiwa mashambani. Asichokijua ni kwamba yaliyokuwa yakiendelea yalinaswa na kamera za CCTV. Mwanamke huyu baadaye alizungumza na msichana aliyeachwa dukani, Kisha akapewa simu kusema na mzazi wake kuhusu bei ya kibeti alichotaka. Msichana huyu asijue kuwa baada ya mteja huyo kuzungumza na mamake, alikuwa na lengo la kuweka nambari ya kampuni ya Safaricom ndani ya simu hiyo ya mwenye duka, kisha kumjulisha mwenzake aliyesalia nje kuupiga, kama anavyosimulia mmiliki wa duka hili Stella Bosibori.
Mtoto akaenda akamletea simu. Alipomletea simu alisave namba tofauti, alafu kwa jina akasave namba ya 0722 000 000 ambayo ni ya Safaricom. Na baadaye aliambia mtoto kwamba ameniconnect kwa simu, alafu kuna mama alimuongelesha kama mimi, akamwambia kwamba achukue pesa kwa beauty shop na ya hoteli.
Hao wakora walikuja Ijumaa wakaanza kutuuliza wanataka vibeti tena, wakarudi. Sasa sisi tukashangaa, wakati tuliwatolea tukaweka kwa meza, wakasema wanarudi, wanaenda kuita wengine, halafu wakaenda hivyo. Sasa Sunday wakatime, wakati ule tumetoka tumeacha watoto, wakaanza kuchanganya watoto.
Katika kanda hiyo ya CCTV, mwanamke mwingine ambaye anaonekana kuwa naye anaingia dukani akijifanya kuwa mteja wa kununua vipodozi, na katika kanda hii anaonekana akitoa ishara kwa mwenzake kabla ya kumfuata baadaye. Shughuli hiyo ya dakika chache ilipelekea wizi wa zaidi ya shilingi 90,000.
Wakati mtoto alienda kumtafutia, unamuona katika CCTV vile wanafanyiana signs, meaning walikuwa pamoja. Kuna namba zao mbili ambazo zilionekana Suswa na namba moja ilionekana ikiwa Nairobi.
Kisa hiki siyo cha kwanza katika eneo hili. Wamiliki wa maduka Kisii hususan wa M-Pesa wamekuwa wakilalamikia ulaghai unaotekelezwa na wanawake watu, wachuuzi wakihimizwa kuwa macho. Kanda hii ikionyesha wazi sura ya mmoja wa wanawake waliofika hapa na ambaye anasakwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Naam, kwingineko mtazamaji, mwanablogu aliyetekwa nyara Jumanne katikati mwa jiji la Mombasa amesimulia kichapo alichopitia mikononi mwa maafisa wa polisi kwa siku tatu.
Naam, Geoffrey Chesoni anadai kusafirishwa hadi msituni huko Voi na kuchapwa, kutishiwa maisha na maafisa 7 kabla ya kuletwa ikulu ya Mombasa na kutibiwa na kisha kuachiliwa.
Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki ni kwamba Chesoni anahofia maisha yake.
Kanda hii ya Mwanagenzi inaonyesha gari hili aina ya Subaru nambari ya usajili KDC 126E likiwa na maafisa wa polisi walivyomteka nyara mwanablogu Geoffrey Chesoni mjini Mombasa. Mchana peupe, afisa huyu anafyatua risasi hewani na kutoweka na Chesoni siku kadhaa baadaye. Tulipomtembelea nyumbani kwake, anaonekana mwenye maumivu na uchungu tele, na kwa hofu anatueleza yaliyojiri baada ya maafisa hao saba wenye silaha kumpeleka hadi Voi msituni akiwa amefungwa pingu. Anadai kupokea kichapo cha mbwa na kisha kuhojiwa.
With their guns out, everything was out. They were telling me, watu wangejaribu kukusaidia hapo, tungeua kesi baadaye. They were telling me that.
Anadai waliomteka nyara walimtishia maisha na wakiwa wanapokea masharti kutoka kwa mtu asiyejulikana, huku wakitafuta simu yake ili kufanya uchunguzi zaidi.
So me, I thought they found my phone, because when they were talking on the phone, somebody, a woman, was telling them, we can see the phone, it is still there where I was abducted. They were telling those people, we can see the phone. I could hear. We can see the phone, yeah, from the call. Go back and take that phone. And all of them refused. They said, if they go back, they're going to be killed by people.
Mwanablogu huyu anadai kichapo hakikukomea hapo. Walirudi tena Mombasa na kupelekwa ikulu ya mji huo, ambapo maafisa hao waliendelea na madhila hayo, na kisha alipewa matibabu na kuonywa kuwa yote haya yasitoke machoni mwa Wakenya.
These people, they don't look like normal police officers. They don't look anything normal like police officers. They have IDs, and these IDs they represent to you, they don't have names. You just see that police service something, but the names you don't see.
Chesoni anahofia maisha yake kutokana na vitisho alivyopokea mikononi mwa maafisa hao, akiwa ametakiwa kufika mbele ya kitengo cha kukabiliana na ugaidi Jumatatu kuandikisha taarifa zaidi.
I don't have peace, that is one. Imani, ile amani yangu sina sahi.
Like kama walituma spice wakakaa nje ya mlango yangu for 2 days, you can imagine. So the only place I feel safe is here in the house.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Francis Mtalaki, takatuchukua mapumziko mafupi dakika. Naam, karibu tena mtazamaji. Naibu Rais Kithure Kindiki sasa amesema kuwa serikali itawachukulia hatua wale waliohusika na uharibifu wa mali Jumatano wiki hii wakati wa maandamano.
Naam, akizungumza huko Kitui Magharibi, Kindiki alikashifu ukiukaji wa sheria huku akisema kwamba hulka hiyo haitokubaliwa tena.
Na msemi sawia zilisheheni kaunti za Tana River na Kakamega ambapo viongozi wanaoegemea serikali waliendesha mchango kwa makundi mbalimbali.
Tutawafuata, tutawakamata, tutawaadhibu kwa mujibu wa sheria, na huko mbele hatutakubali tena watu kutokelezea na kuingilia wananchi, kuleta maafa, uvunjaji wa sheria na kuharibifu wa mali.
Stop camouflaging anarchy and terrorism in the name of maandamano. Wacha sisi tukae na nchi yetu, tuilinde, hatutaki kuchoma nchi yetu ya Kenya.
Viongozi wanazungumza maneno, wasizidishe mambo ya ukabila kwa mambo yao. Tunataka ukiwa na pesa letea watu hapa Malava, ulete kwa bodaboda, ulete kwa maendeleo ya kina mama.
Nimewaambia ndugu zangu, achaneni kwenda kwenye maandamano, kwa sababu mafisi ambao wanalemea mkono waipate nyama wataingia na wataleta rabsha katika maandamano ya amani ambayo nyinyi ndugu zetu, nyinyi marika zangu mnayafanya.
Na kwingineko, mtazamaji, chama cha Vitiligo nchini Kenya kimeadhimisha siku ya Vitiligo duniani jijini Nairobi kwa lengo la kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa huo unaosababisha kupotea kwa rangi ya ngozi na mabaka mepesi kwenye ngozi.
Na siku hii iliadhimishwa kwa matembezi kuzunguka Nairobi mjini na huduma za uchunguzi wa matibabu bila malipo, dawa za vipodozi na matibabu ya kisaikolojia zinazolenga kuongeza ufahamu kuhusu ugonjwa wa ngozi.
Na sherehe za mwaka huu zililenga uhamasishaji na uwezeshaji wa watu wanaoishi na ugonjwa huo.
Sherehe hizo ambazo zinapangwa kufanyika tarehe 25 ziliahirishwa kwa sababu ya maandamano.
And the stigma it's not biased. By age, by gender, by race, people living with rare diseases or something unexplainable or something people can't put a terminology to it, they literally just pull away. And at the heart of stigma is fear and lack of information. And that is where you come in, by being an advocate, by advocating for yourself. And the heart of advocacy is not being ashamed and not apologizing for your existence.
Vitiligo is a skin condition that is not contagious. It's non-contagious disease that only affects the skin, making the skin to have whiter patches.
Na mtazamaji, bado tuna taarifa za michezo za kufahamisha wewe kabla ya kuingia katika mada. Na mtazamaji, twende moja kwa moja katika mazungumzo ili kuelimishana katika masuala ya kifamilia baada ya taarifa za sport, sivyo?
Sport. Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, ni kwamba timu ya Gor Mahia imekamilisha maandalizi yake ya fainali ya mchuano wa FKF dhidi ya Nairobi United Jumapili hii uwanjani Ulinzi Complex.
Na Gor ambao walikosa taji la ligi kuu nchini kwa maafisa wa Polisi FC wameahidi kujitolea 100% ili kunyakua taji hilo.
Na wanachuana na Nairobi United walioshinda ligi ya NSL na kupandishwa daraja hadi ligi kuu kuelekea msimu ujao.
Mshindi wa fainali hiyo atawakilisha Kenya katika mchuano wa mashirikisho barani Afrika msimu ujao.
As I said, hii ni chance, hakuna ingine ina come. Then we have to play continental football for our fans, as I said, because Gor ni timu kubwa na hii game, like sisi kama players, hii game tume decide that we have to win it for our fans more so.
I think so far our preparation has gone the way we had planned for it, and being the final day today, I think the motivation in the camp is so high. Everybody is looking forward to our match tomorrow. So it's an opportunity again for the players and the club to at least play in the Continental Championship.